Kaboma,
Gozi.
vipi kaka? Umepajuaje hapa?
Ina maana wewe unakaa hapa?
Ya, mimi tangu nilivyohama kule bondeni nimehamia hapa.
Sasa huyo jirani yako uliosema tumfanyie jambo anakaa wapi?
Ya, huyu anakaa humo. Yeye yupo vyumba vya ndani. Basi hebu karibu basi.
Hapana. Mimi kuna mtu nimekuja kuonana naye hapa. Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Kwa hiyo siwezi kuingia ndani sasa hivi.
Kaka.
Bye. Mambo vipi?
Poa. Mbona leo una furaha sana? Sijawahi kukuona hapo kabla ukiwa una furaha kama ya leo.
Ni kweli siku hazifanani. Na kiukweli leo nimejikuta tu ni mtu mwenye furaha. Hata hivyo nimekaa nimefikiria juu ya lile swala lako. Kiukweli nimeona kwamba tunaweza kuwa pamoja sasa. Lakini kuna kitu mimi nataka nikuulize. Wewe umeolewa, uko na mume wako. Sasa hata kama tutakuwa pamoja, tunaweza kweli kupata nafasi ya kuwa huru?
Kama ulikuwa na wasiwasi kuhusu hilo, basi ondoa shaka. Yaani ukiwa na mimi utaenjoy. Wala hata usiwaze. Ondoa wasiwasi kabisa. Mimi yule anisumbui. Maana yule yupo kaa pambo tu. Kula kwake, kuvaa kwake, mpaka kodi nalipa mimi. Sasa nisumbue kwa lipi?
Lakini mimi nilidhani labda kama utaamua kuwa na mimi, basi yeye utaachana naye. Kumbe bado unaendelea kuwa naye, isipokuwa tu unajivunia kwa sababu hana kauli kwako. Hii imekaaje sasa?
We kama umekubali, umelizia kuwa na mimi na kuahidi utafurahi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila tunaweza kwenda sehemu sasa hivi.
Hamna shida, ni wewe tu.
Okay. Nifuate.
Wacha mimi niende, maana muda umeenda sana. Na sikutegemea kama nitakaa mpaka usiku kiasi hichi.
Lakini wewe uliniambia kwamba hauna wasiwasi juu ya mumeo. Una uwezo wa kufanya chochote kile kwa sababu yupo chini yako. Sasa imekuwaje tena?
Hapana, yule ni mume wangu, kwa hiyo sitaki kumvunjia heshima kiasi hiko.
Sitaki kuamini kama kile ambacho ulichoniambia mchana ulinidanganya. Maana uliniambia wewe mume wako asumbui. Hata kama ukifanya chochote kile hawezi kukuuliza kwa sababu hana mamlaka kwako. Okay. Sawa, nimekuelewa. Basi nisubiri dakika mbili nakuja.
Sawa. Mbona mmezima taa?
Kaboma, mimi kwa upande wangu jambo nimeshalikamilisha. Sijui wewe na timu yako. Na pale ndani kila kitu kiko sawa. Taa nimeizima. Kwa hiyo na imani hakuna mtu yoyote ambaye atakayegundulika sura yake.
Oya wazee, kama kawaida jamani, mwendo wa kunyata. Tukifika pale mnasubiri, mimi ndo naanzisha game. Au sio?
Iko ambacho unachokiwaza ni kweli.
Yule ndio muhusika, lakini sidhani kama nina sababu ya kukuomba msamaha, kwa sababu sikuwahi kufahamu kabla kama yule ni dada yako. Hivyo nikwambie tu pole sana, maana ajali kazini. Hata kama utafanya kitu chochote, sidhani kama hiyo ndio itakuwa solution, kwa sababu kilanja na aliyesababisha haya yote yatokee ni wewe, maana wewe ndio ulikuwa mshauri mkuu. Najua kiasi gani unaumia, lakini hasira zako haziwezi kubadilisha picha ya hiki ambacho tayari kimeshatokea. Maana hiko ambacho unachojisikia ndio angeweza kujisikia mtu mwingine yoyote yule ambaye kingemtokea kwa dada yake. Nakusikiliza, wasemaje?
Gozi, hivi ni kitu gani kikubwa nimekufanyia kwenye maisha yako mpaka ukaamua kunifanyia vile? Hata kama ulikuwa unipendi, si ungeniambia tu nikawa mbali na maisha yako kuliko hicho ulichonifanyia. Unanitia watu wananipiga mtungo kweli.
Hivi wewe unafikiri kuna kauli gani ambayo unaweza ukaambiwa ukaelewa? Kwa sababu sio mara moja nimejaribu kuzungumza na wewe kistaarabu tu. Hiki ambacho unachokifanya sio sawa. Itafika wakati utaniharibia mimi, ili nije kuonekana kwamba sifai katika hii jamii, ili nije kuonekana kwamba mimi ndo mchafu, hali ya kuwa hivi vitu vyote wewe ndo unasababisha. Kwa hiyo asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu, na huu ndio ulimwengu ambao umekufunza. Labda kitu pekee ambacho naweza nikajutia na nikakwambia kwamba unisamee, sikutegemea kama ungekuja kulala na kaka yako, maana katika mtungo na yeye alikuwepo. Japokuwa aliyotakiwa kukutaka radhi zaidi ni kaka yako, maana yeye ndo msababishaji na mshauri mkuu wa hiki ambacho kilichotokea. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu na utakuwa umekubali kukaa mbali na mimi, mke wa jirani.
Gozi, nitahakikisha hicho ulichokifanya utakilipa.
Nikutakia wakati mwema.
Niachie. Nimesema niachie. Nimesema niachie basi. Nisikize nikwambie. Naomba ukae mbali na maisha yangu.
Nawezaje kukaa mbali na wewe hali ya kuwa bado hujamaliza kulipa malipo ya kukutunzia siri?
Kitu gani? Kama dhamira yako wewe ni kwenda kumwambia kaka yako, nenda ukaseme. Niko tayari kwa chochote.
Wala sio hizo unazozifikiria wewe. Hizi habari nilizokuwa nazo hizi mpya hizi, akizipata Mangi akiposti anakuzalilisha, unaachika kwa mmeo na katika jamii utakuwa na aibu wewe, sio mimi tena, make mimi sijahusika.
Najua hauna chochote unachojivunia zaidi ya wewe uliniona nikiwa na Gozi. Kwa hiyo nimekuruhusu, kama unataka kwenda kusema, nenda ukaseme, au kuna kingine?
Ah, uniamini eh? Asa ngoja nikuonyeshe ili uamini mimi ndo Kalisti Midabangulo aka Kidondofilo Spy.
Hata kama ulikuwa unipendi, si ungeniambia tu nikaa mbali na maisha yako kuliko hicho ulichonifanyia. Unanitia watu wananipiga mtungo kweli.
Nadhani umeona utumbo wako. Sasa hili ndo bomu litakalo kutoa machozi. Kwa kuwa umesema uogopi, basi acha mimi nikanunue bando ni posti, watu wajue kuwa umepigwa mtungo, uzalilike. Naondoka.
Kalisti. Kalisti, mimi niko tayari kufanya hicho unachotaka, lakini tafadhali Usimwonyeshe mtu yoyote. Naomba ibaki kuwa siri yako.
Kakubali mwenyewe.
Kasi, naona leo umekuja kunitembelea. Karibu.
Asante tu dadangu. Yaani dadangu, mpaka unaniona hapa kwako. Nina huo ubuyu unanikereketa hapa.
Wewe tena?
Kwanza una kifua?
Kifua nacho.
Yaani dadangu, jana kipindi nipo pale kazini kwangu, si nikamwona mume wako?
Umemwona mume wangu kazini kwako? Kwa hiyo alikuwa anakunywa?
Ngoja nikwambie kitu dada. Pale kazini kwangu sikuna bana gesi. Jana nimemshuhudia mume wako akiwa na mwanamke mwingine, tena wanaingia gesi. Nimeona kwa macho yangu mawili.
Unasemaje wewe?
Na ndio maana nilikuuliza una kifua?
Kifua ninacho, ila sio kwa haya ambayo umeniambia. Kasi, hiki ambacho unachokisema hapa una uhakika nacho?
Dada, tangu lini nishawahi kukutania utani kama huo?
Hujawahi kunitania Kasi. Je, unaweza ukanipeleka kwa huyo mwanamke?
Hapana dada. Kusema ukweli sipajui anapokaa. Lakini mara nyingi napenda sana kupita pale kazini kwangu. Siku akipita nitakujulisha ili umfahamu huyo mtu anayetoka na mume wako.
Sawa. Basi nakuomba, kama siku yoyote utakayomuona naye, naomba unijulishe.
Sawa dadangu. Mimi nilikuja tu kwa ajili ya hilo. Acha mimi niwahi kazini.
Sawa.
Ah, sawa, kwa heri.
Mbona una haraka kiasi hicho?
Na nisije nikakutwa, si unajua tena geto sio langu, geto la kaka. Akirudi hapa akinikuta.
Wala hata usijali. Mimi muda wa kuja mume wangu naujua.
Hata kama unaujua muda cha mtu mavi, nikikuta hapo nafikiri kuna cha aibu. Mimi najua kabisa ipo siku utanihitaji.
Mke wangu, hivi hujawaona wanaume wote ukaamua kutoka na mdogo wangu kweli? Huku sikunifedhehesha mke wangu. Mdogo wangu, ina maana ulikuwa unaona mimi nafaidi kwa huyo mwanamke? Kwa hiyo siku zote ulikuwa unatamani kula ilichokuwa nakula kakako eh? Na wewe umeona ule sahani hiyo hiyo sahani aliyokuwa anakula kakako eh? Wewe njoo.
Hmm?
Nimesema njoo! Wewe sihitaji kukuona kwenye mboni za macho yangu. Naomba utoke.
Hmm?
Nimesema toka! Sikiliza mwanamke, nimeamua kumwacha yule kwa sababu ni mdogo wangu. Kwa hiyo siwezi kumdhuru kwa sababu ya mwanamke fedhuli kama wewe. Kutokana na umri wake, naamini wewe ndio uliomshawishi. Sasa basi, mimi nitachokifanya, naamini Mungu atanisamehe. Mungu atanisamehe.